TALGWU,
Chama imara, huduma bora kwa wanachama.
TALGWU oye!
Oye!
TUCTA oye!
Oye!
Leo mnahitimisha mafunzo yenu. Nimependezewa sana na aina ya mafunzo mlioyapata. Mmejifunza taratibu za uongozi, mmejifunza historia ya vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania na ulimwenguni, mmejifunza muundo wa vyama vyetu vya wafanyakazi, mmejifunza chati ya uongozi katika vyama vya wafanyakazi kuanzia kwenye shirikisho na vyama vyetu, na hatimaye mmejifunza majukumu yenu kama wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ya chama cha wafanyakazi cha TALGWU. Na nimeona, nimesikia michango yenu inayotokana na utendaji wenu katika chama chenu cha TALGWU. Kiukweli niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mnaonesha mko imara katika kukiongoza chama chenu. Niwasisitize, endeleeni kusimama imara. Nafahamu chama chenu ni chama imara chenye nguvu, ni chama kilicho na mpangilio mzuri katika uongozi na usimamizi wake wa fedha. Ninaamini kwa timu hii ninayoiona katika miaka hii minne inayokuja, mtakijenga chama chenu kiwe imara zaidi na kitatoka hapa kilipo kusonga mbele. Mimi nianze kwa kusema haya yafuatayo kwamba chuo hiki cha wafanyakazi kilichoko Mbeya ni chuo kilichochangiwa na wafanyakazi wote nchi nzima. Wako waliokatwa katika mishahara yao na chuo hiki kikajengwa. Kina umri mkubwa, kimejengwa toka mwaka 1974, 75 na mwaka 1976 kilikamilika na kuanza kutoa huduma kwa wanachama wa vyama vyetu na viongozi wa vyama vyetu. Watu wengi, viongozi wakubwa wamepitia hapa, wengine ni wakubwa humu serikalini wamepitia chuo hiki. Waziri mkuu wa nchi hii Comrade Majaliwa alikuwa kiongozi wa vyama vya wafanyakazi aliyepita hapa. Wako mawaziri mbalimbali ambao wamepitia kwenye vyama vya wafanyakazi wamepita hapa. Wako viongozi wa vyama vya wafanyakazi nje ya nchi hii wamepitia hapa. Lakini wako pia walioenda kuanzisha vyuo vya vyama vya wafanyakazi nje ya Tanzania. Tunaona chuo kilichoko Kenya cha Tom Mboya, walikuja kujifunza hapa kwetu na wakaanzisha chuo kikubwa kule nchini Kenya na kinaendelea vizuri sana pale Kisumu nchini Kenya. Kwa hiyo chama hiki kina historia kubwa. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi vyote nchini vilivyoko chini ya shirikisho na hata vile ambavyo viko chini, ambavyo viko nje ya shirikisho vinahitaji kuingia kuwa members wa shirikisho, vilete viongozi wao katika chuo hiki ili waweze kujifunza namna bora ya kuendesha vyama vyetu. Kuwaleta hapa chuoni kutasaidia sana kupunguza ama kuondoa kabisa migogoro ndani ya vyama. Kila forum, kila kiongozi atafahamu mipaka yake iko wapi na atafahamu dhamana aliyopewa na wanachama kukiongoza chama, badala ya kwenda tu mtu anateuliwa huko, anachaguliwa huko, anakuja kuongoza chama, analeta managerial skills za nje huko bila kutambua kwamba vyama vya wafanyakazi vina mirindimo yake katika kuviongoza. Kwa hiyo uwe kiongozi mzuri wa vyama vya wafanyakazi, hakikisha umepita katika chuo hiki. Mimi binafsi kama rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nimepita katika chuo hiki na kusoma hapa mwezi mzima mwaka 2001 mwezi wa 4. Kwa hiyo ninawaomba wenzangu wahakikishe wanawaleta watu wao na viongozi wenzangu ambao hawajapita kwenye chuo hiki, bado kiko imara, kina walimu wabobevu, kina walimu tunaowatoa wengine kutoka kwenye vyuo vinavyofundisha sheria za vyama vya wafanyakazi, na tulionao tuliowaajiri hapa wako walimu waliobobea na wenye experience kubwa, uzoefu mkubwa katika uongozi wa vyama vya wafanyakazi. Sio tu wanafundisha nadharia, na baadhi ya matukio makubwa yenye historia katika vyama vya wafanyakazi walikuwepo na wanayafundisha wakifahamu ni kitu gani kilichoendelea kwa wakati ule na kina muunganiko gani katika kuviongoza vyama vya wafanyakazi. Nitoe wito kwa waajiri waweze kuwaleta viongozi wao wa vyama vya wafanyakazi hapa. Wale waajiri ambao wako kwenye sekta zilizoko chini ya serikali, tunaona sekta mbalimbali, taasisi mbalimbali, serikali za mitaa kama ambako ninyi mnatoka, wakurugenzi wa halmashauri katika bajeti zao, kama hawajatenga basi watenge bajeti za kuwaleta viongozi wa vyama vya wafanyakazi huku wakishirikiana na maafisa utumishi kwenye maeneo yao ya kazi, maafisa rasilimali watu. Wakija hapa wakajifunza nini maana ya kuwa na vyama vya wafanyakazi maeneo yao ya kazi, hakika maeneo ya kazi yatatulia na tutafanya kazi kwa tija zaidi na kusongesha mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Solidarity Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo wasemaji wa kwanza walianza kusema,
forever.
Tulikuwepo hapa siku tatu sasa, kwa tunapitia mambo mbalimbali tukijinoa katika masuala ya uongozi na uendeshaji wa vyama vya wafanyakazi kama wajumbe wa kamati ya utendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakati katika sekretarieti tunaandaa bajeti ambayo ingewaleta wajumbe hawa, tulikuwa kuna vionjo fulani tulikuwa tunataka viwe. Sasa uongozi wa chuo nadhani utatusamehe kidogo, wakati fulani tulikuwa tuna mashaka kidogo kwamba sisi katika utendaji kwamba je, wajumbe wetu ni kweli watapata kile ambacho tunafikiri kwamba ni gap katika walilonalo katika utekelezaji wa shughuli zao za kila siku. Lakini leo nimefarijika sana, na katika assessment yangu kama kwa niaba ya mtendaji mkuu wa hiki chama, katibu mkuu, niseme kwamba umescore au umepata 100% ya yale matarajio yetu. Asante sana. Kwa kweli umetugusa pale pale. Hasa mada yako ya mwisho nadhani ndio ilikuwa ya msingi sana. Kamati ya utendaji ni chombo kikubwa cha chama, na kamati ya utendaji ndio inatoa uongozi wa kila siku katika utendaji wa chama, na ndio inasimamia utekelezaji wa sera ambazo zimetungwa na vyombo vyetu vya juu, mkutano mkuu na baraza kuu. Kwa hiyo tukushukuru, tukushukuru, tukushukuru sana.
Langu naitwa Romward Mwashiuya, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU. Tuko hapa chuo cha wafanyakazi wa serikali Tanzania kilichopo Mbeya. Tumekuwa na programu ya kufanya mafunzo kwa wajumbe wa kamati ya utendaji taifa. Sisi chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa tumekuwa na utamaduni kwenye chama chetu, kila mwaka tunatenga bajeti kwa ajili ya kuwaleta viongozi wa makundi mbalimbali kwenye chuo hiki, kwa sababu ni chuo cha wafanyakazi. Tunaamini wakija hapa watajengewa uwezo, wakitoka hapa na kurudi kwenye maeneo yao ya kazi watakuwa na uwezo mzuri wa kuwasimamia wafanyakazi katika kudai na kutetea maslahi ya wanachama wetu. Ni utamaduni ambao tunao, umekuwa endelevu na tumefanya vizuri. Imetusaidia kuongeza wanachama kwa sababu ziko huduma ambazo tunazitoa na wanachama wanazifahamu na wananufaika nazo. Imetusaidia sasa kufanya tupate wanachama wengi na wanachama sasa wamekuwa na imani na chama cha TALGWU.
La hapa kwenye chuo chetu hichi cha wafanyakazi vyama vya, yani chuo ni chuo cha vyama vya wafanyakazi. Tumeletwa hapa na chama chetu cha TALGWU kwa ajili ya kutunoa. Tulikuwa tunaelewa mambo mbalimbali, lakini tulikuwa hatuna ufahamu zaidi. Kwa hiyo wametuleta hapa kwa ajili ya kutunoa kama sisi wajumbe wa kamati ya utendaji taifa, tuweze tunavyorudi makazini kwetu tuweze kujipambanua, tuweze kutetea haki za wafanyakazi, tuweze kusimama, tuweze kuwaelimisha wale wajumbe wetu au wafanyakazi wenzetu ambao wanaenda kustaafu, waweze kujiandaa katika kustaafu kwao na wawe wakubali kustaafu. Maana kuna wengine unakuta anang'ang'ania kustaafu, lakini kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo saa hizi tunaenda kuwaelimisha. Vile vile tumeelimishwa au tumepewa mafunzo kuhusiana na chimbuko. Nilikuwa nafahamu chimbuko la vyama vya wafanyakazi, lakini baada ya kuja mahala hapa nimejengewa zaidi ujuzi na ufahamu ambao nikisimama mbele ya wenzangu, chimbuko la vyama vya wafanyakazi lilianzaje? Sisi kama wafanyakazi tunatakiwa tuweje? Tumejifunza mambo ya communication skill, mambo ya mawasiliano, jinsi ya kukaa na mwajiri na kubageni mambo mbalimbali, au jinsi ya kuwasiliana na wanachama wenzetu ambao wafanyakazi wenzetu mahala pa kazi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo, yani ni ujuzi mwingi ambao tumeupata mahala hapa.
Kwa majina naitwa Clement Njou, mjumbe wa kamati tendaji TALGWU Taifa, ninayewakilisha mkoa wa Singida. Tumekuja kwenye mafunzo katika chuo chetu cha wafanyakazi mkoa wa Mbeya toka tarehe 27 mpaka leo Tarehe 29. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Moja ya mambo ambayo tumejifunza ni chimbuko la vyama vya wafanyakazi toka limeanza. Pia tumejifunza sheria za kazi mbalimbali. Pia tumejifunza juu ya kuwa na mahusiano na waajiri, lakini pia tumejifunza juu ya mawasiliano juu ya wanachama wetu, pia na kuwa na mawasiliano na waajiri wetu.
Lengo la kuanzishwa kwa chuo hiki kwa kweli ni kupika viongozi wa vyama vya wafanyakazi, kuwa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi wenye uwezo wa kukaa na kujadiliana na waajiri kuhusu hali za wafanyakazi, lakini pia kuhusu uzalishaji, productivity. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina umuhimu mkubwa, lakini madhumuni makubwa ya chuo hiki ni kuwa na viongozi ambao baada ya kupata mafunzo hapa wanakwenda kudumisha amani na maelewano sehemu za kazi. Lakini sio kudumisha amani tu na maelewano, lakini pia kusaidia kushiriki katika kuongeza tija, productivity mahali pa kazi, tija na ufanisi. Kwa hiyo sehemu za kazi ambazo viongozi wa matawi wamepitia mahali hapa, utafiti ambao tumeufanya ni kwamba kwa kweli zina utulivu, zina amani na waajiri na wafanyakazi wamekaa vizuri. Kwa hiyo tunazidi kutoa wito kwa waajiri wetu, wawe ni katika sekta binafsi au sekta ya umma, waendelee kuunga mkono jitihada za kutoa elimu kwa viongozi wa vyama wafanyakazi kwa kuwalipia gharama za kuja kupata mafunzo hapa. Gharama kwa mtu mmoja ni shilingi 500,000 kwa siku 5 au kwa wiki moja. Lakini katika gharama hizo ni pamoja na kumpatia chakula, kumpatia chai na ziara za mafunzo, pamoja na mafunzo kwa ujumla, gharama zinazohusiana na mafunzo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli ukilinganisha umuhimu wa elimu na gharama hizo, utaona kwamba sio gharama kubwa. Kwa hiyo tunaomba sana waajiri popote walipo waendelee kuunga mkono jitihada hizi za kutoa mafunzo. Na viongozi wengi wa serikali akiwepo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana swala la elimu kwa wafanyakazi.